Fido, ni aje Shali?
Mzuka laana dingi.
Kama kaa.
Mzuka laana baba.
Dress code ya leo mzee, unyama kabisa.
Ah baba, hii noma hii. Hii huwezi pata Tanzania nzima mpaka duniani zaidi yangu mimi.
Umechukua wapi kwani?
Hii unapona mzazi ukiwa mdogo inaitwa kunyera umo umo. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa na yenyewe inakuwa na wewe. Kwa hiyo usipopewa na mzazi wako uipate.
Umenunuliwa lini hii nguo?
Eh?
Umenunuliwa lini?
Hii hainunuliwi, hii unapewa na mzazi. Yaani nimekuwa nayo. Hii kwanza nilikuwa mdogo mpaka ukubwani.
Unakuwa nayo.
Nakuwa nayo tu, unalegeza kamba kwenye umo umo.
Papa Mafido, huu ni msimu wako wangapi unashiriki?
Ase ni msimu wa miaka 10 tumetimiza leo, miaka 10 ya kushiriki Bongo Star Search. Tunamshukuru Mungu pia ni moja ya uzima, ni moja ya mambo fulani hivi anakuwa sawa kwa sababu God bless. Kila kitu tunamtanguliza Mungu, afu mambo mengine ndio tunajitanguliza sisi.
CEO wa BSS.
CEO wa Bongo Star Search.
Tuko vizuri. Sasa Papa Mafido, mimi sijaelewa hii na hii style yenu.
Hii ni simu inatumia waya wifi.
Wifi.
Japo kuwa ni simu ya mwaka 64. Hii peke yake ndio simu ya mwaka 64 inayotumia wifi yani.
Na hapa je, hapa au hii ndio ya kisasa zaidi?
Hii sasa ndio inawashia wifi connection. Yaani hii thamani yake ni kuwasha tu wifi. Hii ni iPhone X lakini hii ina thamani kubwa kuliko hii.
Papa Mafido, najua umeshaingia humo ndani, naona umerudi kinyonge sana mzee wangu. Umepigwa chini nini?
Ah, kupigwa chini kawaida. Yaani sisi ni kama mechi za mpira, ni kufungwa jambo la kawaida. Ila tunachoangalia si mechi yetu. Kwa hiyo huwezi kuikataa mechi eti kwa sababu eti imefungwa eti ndio ukatae timu uone kwamba ese timu ni mbaya. Ndio hivyo, sababu unajua wao wanaangalia vigezo vyao, wanaangalia mambo yao, wanapoona kwamba unafaa ndio wanakuchukua. Kwa hiyo sometime, lakini mimi nakuja kwa sababu mimi ni CEO, mimi ni ndugu yao, mimi ni jamii moja na wao. Kwa hiyo tunapokuja huko pia tuna support harakati kwamba ziendelee, Bongo Star Search kuwe. Kwa sababu watu kama sisi tusipokuwepo, watu wengi hapo wanakuja kushiriki waondoke. Sasa sisi tunakuwepo kwa sababu sisi ndio wenye Bongo Star Search yetu. Kwa hiyo tunakuja kwenye kitu chetu. Kwa hiyo sisi hata mimi hata usiponichagua nakuwa na happy tu na furaha, naona tu ni sawa tu kwa sababu life ndo hili hili, maisha ndo haya haya tunaishi.
Na safari umeprint, si ndio?
Da nimeprint yani hapo wenyewe hawajanipa hata nauli, nawaza hii redio ina kilo 4 kutoka nayo hapa paka Sinzadi unaweza uka corrupt baba.
Kwa hiyo umetoka kule umeprint na kurudi tena utaprint leo.
Hata wewe mwenyewe ungenigali libuku hapo ungetisha.
Libuku.
Libuku tu.
Libuku tu litakufikisha.
Baba, buku jero wa maji, jero wa nauli. Sitaki nyingi.
Mimi nakupa Papa Mafido. Mimi nakupa kwa sababu unajua mpaka ufike Sinzawise.
Sinza, yaani nataka tufike Sinza.
Lazima utakuwa umenani?
Nime corrupt. Sisi tuna corrupt sana, tunaji-update.
Umecorrupt.
Nikifika Sinza nime corrupt. Ah, Tenere.
Tenere wapi?
Tenere.
Papa Mafido, umeona Tenere umepagawa.
Si ndio kujiformat na kujiupdate, umeomba buku latoka Tenere. Kwani uje kumwomba Mungu mia ge?
Hapo hapo nakula buku Papa Mafido. Ila hapa najua utatembea.
Buku mbili.
Hapa najua lazima tena utaprint.
Hapo nataka change.
Hapa lazima utaprint tena.
Ah, hapa tutembei. Hapa sisi hatuwezi kutembea. Sasa bana, tunashukuru sana kwa sababu uwepo wenu pia ni jambo kubwa sana. Appreciate sana Carrymastory kwa sababu ni watu mojawapo wanaofanya katika tasnia muziki, vijana wanazidi kukua. Unajua kijana huwezi kukua kwa sababu na kipaji. Kijana utakuwa kwa sababu na kuna watu wana support movement yako. Kwa hiyo ni mojawapo ya ku appreciate sana kitu tunachokifanya ni kitu kikubwa kuliko jambo lolote, kwa sababu sisi tunachokihitaji ni support. Mimi naweza kuta sijui kuimba, lakini akitokea mtu akinisupport naimba. Unaweza kuta kuna mwingine hajui kuimba lakini akisapotiwa, yani ndio maana tuna appreciate sana yani. Appreciate sana ndige.
Okay, Papa Mafido, before tujapiga story kuhusiana na tattoo zako mpya ambazo pia nimekuona juzi kati umechora, mimi nataka kusikia kitu gani kimefanyika humu ndani.
Humu ndani bana tumeleteana utofauti na madam. Nilifanyaga interview na nyinyi kuhusu ile Bongo Star Search, madam amesema nimemtukana, sijui nimemfanya fanya nini, lakini sijaelewa. Kwa hiyo ni moja kwa familia kila mtu anaweza kuelewa tofauti nilivyokuwa na maanisha mimi na yeye alivyo kwenye masikio yake. Lakini mimi naamini kwenye moyo wangu hamna jambo baya niliongea, lakini tumesameheana pale pale mbele ya watu, mbele ya kina Ommy Dimpoz, na wamesema kuna mchakato kwa sababu juzi kati nilipata mafuriko kule, godoro langu likapata. Ommy Dimpoz amejitolea atanipa godoro kwamba nilale kwa Jumatatu. Nikamwambia haina kabaya.
Kwa hiyo unakaa wapi siku hizi?
Si niko Sinzade.
Kwa hiyo unalala chini, hauna godoro.
Mafuriko amekuja baba, godoro limeingia maji. Unalalaje?
Juzi kati imekuwa umechoma moto picha ya Wemasepetu. Kwa nini wakati ilikuwa ni wewe unasema unamkubali sana Wema?
Nilikuwa si hilo jambo nilikuwa sitaki kulifanyia interview wala nilikuwa sitaki kuliongelea kwa sababu unajua Wema na watu na mimi na watu, lakini wale watu wako karibu wananifuata, wananiambia Wema nakuchukia, Wema kupendi. Yaani hata hichi kitu tunachokifanya
Kuna mtu amekuwa yukwambia Wema akupenda.
watu wako karibu wakanambia hata hichi kitu unachokifanya kuhusu Wema, Wema hakupendi. Hakupendi, ana anachukia. Sasa unajua ukiangalia da mtu namkubali, mtu atumia gharama nyingi. Mimi Papa Mafido sina kidali cha Wema Sepetu, yaani sina kidali.
Kwa hiyo na tatu yako umeshafuta.
Tatu kufuta nao ni gharama. Kwa hiyo siku nikipata hela sasa, kwa sababu kama mtu hakupendi inabidi umfute, kwa sababu mtu anakaa chini anasema angemchora mama yake, mimi ananichora ya nini? Sasa unajua hiyo kitu ikanifanya mpaka sasa hivi bado sijakaa sawa, na ndio maana sijataka kuongelea.
Sasa Papa Mafido amesema Wema au umeambiwa na watu wako?
Unajua jambo kishambwa na watu wawili, watatu, wanne, alafu watu wake wa karibu ni jambo ambalo lipo. Unajua mtu mmoja ndio huwezi kumwamini. Lakini watu wakishakwambia wawili, watatu, wanne ndio ile unaona da. Sasa kumbe sasa bora mtu akwambie tu, kwa sababu mimi ni kama Bongo Star Search. Sijaja Bongo Star Search mimi kutafuta hizo milioni 50. Mimi hapa ni nyumbani, nakuja kushiriki nyumbani. Yaani na ndio maana naweza kupoteza gharama nini kila kitu nije nishiriki nyumbani. Sasa na yule mimi nilimappreciate shabiki, unajua shabiki, afu yule ni mwanamke. Unajua unapompenda shabiki wa kike lazima uoga kuna vitu vile vinatokea. Aidha unaweza kuendelea kuwa shabiki hivyo hivyo, au hata ikatokea mkawa na mahusiano sababu ni shabiki. Sababu ni mambo ya kiroho hayo. Unajua ni mambo ya kiroho, kumpenda mtu ni kiroho tofauti na jambo lolote unalolijua wewe. Na ndio maana mimi nikaona isiwe kesi. Kwa Mungu akijalia nikipata pesa, sababu kufuta hii tattoo nimeambiwa ili nichore nyingine kwa juu ni kama 200,000, 300,000. Sababu mtu anipendi wala hana bishe na yani bora asiwe na bishe. Mimi sitaki nimkubali mtu, mtu anikubali. Ila ninachokihitaji mtu wa respect. Sasa yeye anakaa huko unajua mna kitu kinauma kama mtu akwambie kwamba ni anachokifanya juu, yani kwamba wewe unakosea ni kumkubali. Mimi nimejitoa Instagram kwa ajili yake, sipo Instagram.
Hapo Instagram kwa sababu ya Wema Sepetu. Hutaki kumuona au?
Yani sioni faida yake ya kuwepo wakati yeye ndo alisababisha nikawepo.
Ulifungua Instagram kwa sababu ya Wema.
Sasa mimi nilikuwa nimemfollow yeye. Kwa hiyo nilipoona hivyo nikafuta kila kitu changu cha Instagram wote, mpaka leo sipo Instagram. Kwa hiyo naishi mimi sasa.
Na kwa nini sasa ulichoma mpaka ile picha? Kwa nini usingempelekea yeye au ukampelekea shabiki yoyote?
Cha mengi, yani unajua utampelekeaje mtu kitu ambacho hakupendi, mtu ambaye hana love na wewe. Unajua hamna kitu kibaya kama uambiwe. Mfano kama wewe nikwambie sikupendi afu unafanya interview na mimi unajisikiaje? Au Ndio unaona kwamba alafu mimi muuni.
Noma sana. Noma hiyo.
Alafu mimi mtoto wa kiuni naishi maisha ya kiuni, yale maisha real. Unajua wauni sisi tunaishi maisha real. Kwa hiyo maisha yetu real ndio yanasababisha sisi tunakuwa tumenyooka, ni hatuna yale mambo ya kibisho. Mimi sio bisho, mimi siwezi kukaa chini nini nini, sisi tunaishi real. Ukiwa real tunaishi na wewe, ukiwa fake tunakudelete, tunaendelea na mambo mengine. Ila
Haina noma Mafido bwana, twenzetu bwana, tubebe redio yetu bwana.
haiko kweli. Asaidi ngi hapo nimeshatoka ndichi. Kwa hiyo hapo inabidi ni aste aste asina siko nione hapo Kidala.
Huko tunachana sasa, humo ndani sijasikia umechana vipi?
Nilipofika mara ya kwanza kwade sikujua samade unyang'ade uliyefekede mizuka ya makonyade na mapushade ya morogore shuruta za makaside na mwondokade kwenye badade niko mwananyamade watoto wenye madera wamekuja kunishangade kudanga rode ndade kwa mtogode. Yaani baba niko Dar es Salaam napita chocho zote Tandale kwa mtogode Kinondode Sinzade huko baba mpaka Kibaha wise papa mafi wise bebe wise mameni bugi benga papa mafiki difido hapa na bio wauni ndo hivyo tu ndo maisha yetu. Si ndio maskini ambaye hatuna hela lakini tunaishi maisha ya hela. Yaani sina hela ila usiku kunifananisha na mtu ambaye ana hela. Kwa sababu wenye hela vitu wanavyovimiliki sisi kwetu tunacheza navyo. Alafu so big deal yani.
E bana, CEO wa Bongo Star Search, e bana, Papa Mafido umemsikia jinsi ambavyo Express, e bana, noma sana. Pamoja sana, sio?
Separate hivyo.
E bana, BSS inaendelea hapa na tuko na washiriki wengi tofauti tofauti ambao pia wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki BSS mwaka 2020. Tumepiga story na CEO mwenyewe Papa Mafido, hai.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.